Kitatusaidiaje sisi watumishi endapo pale tunapopata matatizo hata tunapokuwa makazini? Kwa mfano, sisi ni binadamu, tunakuwa tunaumwa pengine magonjwa ya muda mrefu, magonjwa ambayo yanagharimu, pamoja tukiwa na bima, basi hata ile faraja kwa yule mtumishi pale anapoumwa yani tungependa tuwe tunapatiwa kutoka kwenye hichi chama, lakini sasa hivi haipo hizo huduma. Je, hicho kitu kipo kwenye chama au hakipo? Maana nilikuwa nataka nifahamu hicho kitu kama kipo kwenye hichi chama. Kwa hiyo labda tunakuwa sasa hatujajua chama kinatusaidiaje.
Mimi kwa jina naitwa Maalim Salum Chamko. Mimi nilikuwa na wazo au ushauri kwa sisi wafanyakazi katika chama hiki cha TUGHE. Hivi kuna mtu atakaye staafu afikiriwaje katika kwenye chama hiki?
Tendegela, sisi wanachama wa TUGHE, ikiwezekana tuwezeshe kwenye mikopo.
Mimi kwa jina naitwa Lucy Patrick, muuguzi. Mimi nilikuwa naomba tu kuuliza, mimi nafikiri pamoja na wafanyakazi wenzangu, kuna mwaka sikumbuki ni mwaka gani, lakini tulikatwa pesa kutoka katika mshahara. Tulikatwa nani TUGHE pamoja na LAPF nafikiri. LAPF Twalbu. Hizo hela tukaahidiwa kwamba tutarudishiwa, lakini mpaka leo hazijarudishwa hizo pesa. Kuna kingine tena kwenye mwezi wa pili, nafikiri wa pili na watatu, tulikatwa hela kutoka kwenye mifuko hii ya pension, tukakatwa Twalbu na PSPF, yaani miezi miwili kwa mpigo tumekatwa huku na huku, lakini zile hela tumefuatilia hatukuweza kurudishiwa mpaka leo.
Sijaelewa.
Zile hela zilifika, yani nafikiri makato yani ni kama shilingi 100,000 na kitu kwa kila mmoja wake.
Na kitenge na kofia, si ndio? Ni kweli kabisa tunatakiwa tufanye hivyo, lakini pia nikiri kwamba ni kweli tisheti zetu zilikuwa zikiletwa zikiwa hazina ubora, na swala hilo tulilipigania sana taifa, na tukasema mwaka huu hatutakubali kama wakileta tisheti ambazo hazina ubora, na ilitubidi tuunde tume na tuunde kamati ndogo kwamba tisheti zile zikitengenezwa wakakague, baada ya kukagua wajiridhishe, ndio zitufikie. Nataka niwaambie, ondoeni wasiwasi, sasa hivi tumeletea tisheti zenye ubora unaostahili, na sisi kama wenye viti kabla zijafika kwenu tulizikagua tukalizia kwamba tisheti yetu sasa ina ubora, kwamba hata mtu akivaa tunapokuwa chama kinatusaidiaje tunapokuwa kazini? Ndio ilikuwa swali la fadhila. Chama chetu, madhumuni ya chama chetu kwanza ni kututetea bali tunapopata matatizo kazini. Na mimi niseme tu, mimi nitakuwa mtu wa mfano kwenu kwamba nilipata matatizo na yalikuwa makubwa na mazito. Mimi baada ya kupata wenyekiti huu nilikaa mwaka mmoja, baada ya kwanza wa kiki nilipata matatizo na nimerudishwa kazini, nina kama miezi mitatu sasa, lakini sikusimama mimi kujitetea juu ya matatizo. Nilisimama chama changu na niliona umuhimu wake kwamba hata pale ambapo mimi nilikuwa sielewi kwamba hapa nina haki, wao walinifafanulia, hapo una haki moja, hapo una haki mbili. Na walipokaa katika jopo na pamoja na viongozi wengine waliona kweli kuna umuhimu. Kwa hiyo hivi vyama vyetu hasa pale unapopata matatizo. Lakini jambo lingine, chama kinatusaidiaje sisi? Chama kinachukua 2% kwenye mshahara wako, lakini katika ile 2% chama kinakurudishia 20% ya 2% yako katika tawi lako. Ndio nilikuwa naongea na jana na watu wa FDC kwamba ile 2% inayorudi kwenye matawi, nyinyi ndio mna kazi ya kukaa na kusema hii 2% tuifanyie nini? Je, hii 2% tunataka tufanye mradi au 2% tufanyaje ili mwache kupata kipato katika tawi lenu?
Lakini hii 20% ambayo tunawarudishieni huwa haifanyi hizo kazi.
Tena hatujui kabisa. Labda kwa sababu samahani wakati kwa kila inaporudi kama kuna akaunti au nini kinachoendelea.
Na nachojua hapa
Hizi akaunti tumefungua tukaona huyu bwana tumejitahidi mpaka tukatoa hela zetu, kuchukua akaunti na nimeleta namba hiyo mkoani.
Yaani kwa kweli huo mrejesho hizo asilimia bado hauko vizuri sana.
mimi nataka kusema muda gani ili nijue mimi naanzia wapi.
Fika miezi 8.
Akati na imefika miezi 8.
Inafika kama miezi 8 kuleta mara mbili ya miezi 2 ndio.
Sasa ngoja niwaambieni. Hela zile zikishakuja zikitoka makao makuu tunaletewa kwenye mkoa. Mkoa tunapewa muda wa wiki 2 tupeleke akaunti tulizoingiza zile hela za matawi. Kwa hiyo unapokuwa una akaunti ya tawi, ina maana unawarudishia makao makuu ile hela. Kwa hiyo ikirudi makao makuu inafanya kazi nyingine. Lakini nikiri kwenu kwamba ni kipindi sasa cha zaidi ya miezi 8 makao makuu hawakuwa wanatuletea 20% za matawi. Lakini niwaambieni tu katika baraza hili tuliazimia kwamba hatutaenda kwenye baraza lingine lijalo kama wajumbe wa baraza, na hatutakubali baraza lile lifanyike kama hizo hela kwenye matawi hazijaingia. Na kuanzia mwezi huu wamesema wanaanza kuingiza hela za matawi. Lakini tu niseme pamoja na kusema mwezi huu, kwa kuwa Mei Mosi inafanyika katika mkoa wetu, inafanyikia Kisarawe, tumesema kwamba waingiziwe hela kwenye tawi kwa ajili ya Mei Mosi 20% ya mwezi huu. Na nina imani kwa sababu mpaka naanza ziara hii ile hela ilikuwa tayari imeshafika kwenye mkoa wangu na ilikuwa tayari nimeagiza ingizwe kwenye akaunti yenu. Kwa hiyo hela ya mwezi huu kwa ajili ya Mei Mosi na mambo mengine imeingizwa, lakini hela ya zaidi ya miezi 8 ya nyuma itaingizwa haraka iwezekanavyo. Na mimi niwashauri, kwa sababu itakuwa sasa hela nyingi kidogo, kwa sababu ni miezi mingi, mshiriki kwa pamoja kwenye tawi hili kusema ni nini mnataka kufanya. Mkiizalisha ile hela au mkiifanyia kazi yoyote ambayo inaweza ikakisaidia chama na nyinyi pamoja, mtaona umuhimu mkubwa wa ile hela ambayo mnarudishiwa kwenu. Nayo mengine yote mtapanga kwamba jamani, sasa tumeongeza, labda tukope, au sasa nani tawi letu limekuwa na hela, sasa mwenzetu akiugua tu, mwanachama mwenzetu akiugua, tuwe tunafanya 1 2 3.